Of course mwaka 2023 umekuwa ni mwaka ambao wasanii wanafanya mambo mengi sana na wanasanuka vitu vingi kama tunavyoona kupitia Insta stories zao, lakini pia na sehemu nyingine tofauti tofauti wanazungumza mambo kibao. Lakini pia mwaka huu umekuwa ni mwaka ambao wasanii wanakuwa na vitu vingi sana. Sasa kama uliweza kufuatilia moja kati ya show ambayo alifanya WHOZU hivi karibuni, moja kati ya sehemu ambayo ilishika alifanya kitu kimoja ambacho watu wengi walijiuliza maswali mengi sana, unajua, kwa sababu WHOZU tunajua sasa hivi yupo na WEMA, lakini hapo nyuma pia asha kutoka na Tunda na wakapata mtoto mmoja, na ambaye sasa hivi pia mtoto bado anaye, lakini pia WHOZU sasa hivi yupo na WEMA na anaendelea kuwa na, unajua tuna wenyewe wanaitana chibaba na chibama. Unajua sasa WHOZU, kuna tamasha moja ambayo alifanya hivi karibuni ambako alikuwa na sasa hivi na baby mama wake ambaye ni WEMA Sepetu kama tunavyojua sasa hivi, na ni moja kati ya sehemu ambazo wana trend sana, wana trend sana sababu penzi lao limekuwa ni hot kinoma, yani hot kinoma. Utasikia sijui hivi baby, sijui kibaba na chimama, sijui sehemu hiyo hapo wote, sijui. Na sasa pia kuna hilo tamasha WHOZU aliweza kuimba mstari mmoja hivi kwa tamasha, kama tuseme ni kama freestyle, akasema sijui eti amenikataa Minimazi, nikaja nikatoka na Tunda, nimetoka na Tunda nikaachana naye, sasa hivi nipo na WEMA. Sasa amesanua kwamba Tunda alishia kumkataa, unajua kwamba Tunda alishia kumkataa mchizi WHOZU, na ameingia katika list ya mchizi kwamba moja kati ya historia ambayo WHOZU alishia KUKATALIWA na Tunda na Minimazi, unajua kwamba Minimazi alimkataa WHOZU, na WHOZU mwenyewe amethibitisha hilo kupitia show yake kwa kusema kwamba alinikataa Minimazi, akaja kunikubali Tunda, nikaachana na Tunda, sasa hivi nipo na WEMA Sepetu. Sijui unanielewa vizuri. So unaweza ku drop comment hapo chini kwamba unafikiri ni sawa alichofanya WHOZU kwamba kusema kusanuka ukweli wake ama vipi? Afu pia tukijua tena pale yupo WEMA Sepetu pembeni ama ambaye ni mpenzi wake sasa hivi, ama amefanya jambo ambalo ni fresh kwamba amekumbuka za enzi ama vipi? Hii ni Tupo Media, usisahau kusubscribe Tupo Media kama kule YouTube kwa ajili ya kupata umbea kibao ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii na sehemu tofauti tofauti, lakini pia kufollow kule Instagram kama Tupo Media. Thank you for watching. Mimi ni Kijukuu cha Nyoka, tukutane baadaye, au sio?
Mpaka zi naamka asubuhi na usingizi, naenda kunywa chai ya tangawizi na kitafunio cha mandaa. Alinikataa mimi nimeachana na tu, niko na wewe.
Defending